Ni mlezi wa WCB ambaye akimwona Diamond anavuta sigara anampigia simu, usivute sigara.
Mzazi. Basi.
Akimwona Harmonize
Basi.
anafanya kitu anamkataza.
Basi.
Mlezi wa WCB. Pia alikuwa ni mwenyekiti wa timu yetu ya taifa kwenye AFCON.
Naomba pole sana.
Lakini pia mimi napenda Wakenya nao mkataka goli 3, umeona sisi tunafaidi na nyinyi mkapigwa 3. Asante sana, karibu mlezi.
Jamani, habari za jioni. Mama, shikamoo. Wakenya msikilize, mbwembwe zenu zile zinaishia boda. Mama Tanasha, happy birthday. Ndugu zangu wote tumeunganika hapa kwa sababu ya upendo, upendo ambao umeanza kwa mtu ukaenda wakawa wawili, hatimaye watatu, na mwishowe tumekuwa familia kwa sababu ya upendo. Naomba upendo huu uendelee kuwa katikati yetu na thamani ikajengwe ndani ya msingi wa mioyo yetu. Wakati naingia na nilikuwa sina hata mpango wa kuja leo, lakini Diamond akaniambia, mlezi lazima uje. Sasa nahangaika kutafuta nguo kwa sababu nilijua watu wa dawa wanapenda kupendeza. Mke wangu akaniambia watakuwa wamevaa suti wale. Kwa kaingia kwenye kabati katafuta diesel, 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 basi na mimi nimekuja kidiesel. Kwa sababu sisi suti tunazivaa tukienda State House, ngoja huku na tuje tujichanganye kidogo. Jambo la pili ambalo nimeliona hapa, wote mna furaha kwa sababu mna upendo kwa familia ya Wasafi. Mama, hongera kwa kuzaa na kulea. Mimi nilikuwa sikufahamu, lakini mtoto uliyemzaa kakuunganisha na hao wote wamekufahamu. Kafanyika kuwa baraka kwetu na anaendelea kuwa baraka kwako. Mlee na umtunze kwa sababu huyo ndio chanzo cha baraka zako kwenye familia yako. Tasha, karibu. Mmeo ana historia ndefu sana, na wako waliowaumiza na wako waliowafurahisha. Wewe tunaamini ndiye tutakayebaki na wewe, sio kwa sababu ni jirani, lakini kwa sababu una moyo wa unyenyekevu. Tunaomba uendelee kufurahia penzi ulionalo, lakini zaidi ya yote ututunzie ulichonacho. Tunakitaji kwa faida ya taifa letu. La mwisho kwenu nyinyi mliounganikana na mimi na wale walioko majumbani, tuna aina fulani ya maisha magumu, lakini yako kwenye mawazo. Diamond anaendelea kuexcel, haijabadilika, serikali ni ile ile ya CCM, na hatutegemei kama kuna serikali nyingine tofauti na CCM. Kinachobadilisha sio aina ya chama, ni mindset yako. Leo hii party iko well organized, classic kwa sababu ya mindset. Kwa niwaombe, tunazo fursa nyingi sana ndani ya mkoa wetu na tunazo fursa nyingi sana ndani ya taifa letu, tuzitumie kikamilifu. Na mimi ningefurahi sana kama ingefika hatua Dar es Salaam haijulikani weekend ni ipi. Yaani unakula party kwa hela zako 24/7 bila kubuguziwa na mtu yoyote. Na ndio maana nimefurahi mkitoka hapa naambia mnaenda Element, kaleni maisha. Kwa sababu sisi tunatofautiana muda wa kufanya kazi. Hauwezi kuwa kwenye jiji kubwa kama hili ukategemea watu wote wafanye kazi saa 2 asubuhi, saa 10 wamerudi nyumbani. Haiwezekani.
Nimeona watu wa BASATA hapa. BASATA juzi nilikuwa na watu wa maharusi, ma MC. Nimewaambia ni marufuku kumbi kufungwa saa 6. Mtu aliyoko kwenye ukumbi anakula raha yake, ana kinywaji chake, wewe unamwambia lale, unatupunguzia mapato kwa kumlaza mtu mapema. Kwenye mkoa huu Diamond tuna fukwe, watu wamezoea kwenda Mbuja, tunazo sasa hivi 7, na very soon nitazitangaza 7, na zote hizi tunahitaji kuona watu wanakwenda. Mimi ningetamani siku moja mniambie mnahitaji.